Umewakumba wakazi wa wadi ya Kipini Magharibi katika kaunti ndogo ya Tana Delta, ambako mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa ambayo ilinyesha katika eneo hilo kuharibu miundo mbinu na kuvuruga maisha ya watu takriban 64,000 katika kaunti ya Tana River. Zaidi ya watu 5,000 walioachwa bila makao sasa hawana uwezo wa kupata chakula na huduma za afya, kwani barabara ya pekee ambayo ilikuwa ikitumiwa na wakazi wa eneo hilo iliharibiwa na mafuriko hayo. Mwanahabari wetu Shadrack Miti ameandaa taarifa ifuatayo.
Athari za mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha katika maeneo mengi ya Kenya bado zinaendelea kushuhudiwa katika maeneo ya kaunti ya Tana River. Wakazi wa kaunti ndogo ya Tana Delta, hususan wadi ya Kipini, sasa wanakumbwa na hatari ya kuangamia baada ya kuzuka kwa maradhi ya kipindupindu. Tatizo ni kwamba hospitali katika eneo hilo hazina dawa, na sasa wenyeji wameamua kutumia majani ya mti wa mwarobaini ili kujitibu wenyewe angalau waendelee kuishi.
Tatizo kubwa iliyoko hii hospitali tuko hapa karibu dispensary, dawa hamna. Mimi kinachoshangaa, county government yetu tunapitisha mamilioni ya pesa bajeti kila siku. Kwa nini upande wa governor hawezi wakajumuika mambo kama hii, wakaja wakasaidia wananchi?
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na Handaraku, Odole, Samicha, Mwanja na Kikono ambayo bado yamezingirwa na maji ya mafuriko. Baadhi ya waathiriwa waliokuwa wakiishi katika kambi za muda walilazimika kurejea nyumbani kwa kukosa bidhaa za msingi kama vile mahema na blanketi.
Imeathirika, manyumba imebomoka nyingi, mmeona, mashamba imezama, mifugo imeathirika. Kile ambacho sisi tuko nayo saa hii hakuna. Hiki kijiji watu wengine wako wale ngambo Maningo, hakuna usaidizi wote.
Wanahabari walipozuru maeneo ya Odole na Handaraku siku ya Jumamosi, hali ilikuwa ya kusikitisha. Wenyeji wanasema hawajapokea msaada wowote kutoka kwa serikali kuu au serikali ya kaunti kwa kipindi cha miezi miwili iliyopita.
Kuja na ndege wakazunguka huku juu juu, hakuna cha maana walifanyia watu, bali ni kuangalia tu wakiwa juu wanaangalia chini, lakini hawajakuja wakaangalia hali halisi. Na ajabu iliyoko, Uhuru alitoa shilingi bilioni 1 kusaidia waathiriwa wa mafuriko ya Solai Dam Nakuru, Kilifi County na Tana River County, lakini hiyo 1 billion ambayo imetolewa ni kama hatujaona impact ya hiyo pesa kwa hapa mashinani.
Katika kijiji cha Odole ambacho kinaishi familia 365, wenyeji wamezingirwa na maji na hakuna mfumo wa maji safi na maji taka. Vyoo walivyokuwa wakivitumia vilisombwa na mafuriko. Kwa sasa waathiriwa wanalazimika kununua kilo moja ya unga wa mahindi kwa shilingi 100 kutokana na gharama za uchukuzi.
Huku ni mto, huku ni maji. Kama ingekuwa tungepata usaidizi wote kwa serikali kuu ama Red Cross ama serikali ya kaunti, hatungekaa hapa ndani.
Na jinsi hali ilivyo kwa sasa, waathiriwa wa mafuriko haya wanatarajia kuendelea kuvumilia hali ya kuzingirwa na maji kwa kipindi kingine cha miezi mitatu, kwani maji bado yanaongezeka. Shadrack Miti, KTN News.
Wakenya wametakiwa kutumia michezo.